Ngapi?
New Testament.
Ngapi? Ni nne. Mathayo, nisikize, Mathayo, Marko, Luka na Yohana.
Matthew, Mark, Luke and John.
Ngapi hizo?
Hizo ni nne
Zinaeleza habari za nani?
za Yesu. Naomba nikuulize swali shehe.
Kabla, ngoja kidogo. Kidogo.
Yesu alieleza hata na manabii, even prophet, hata Isaia, hata Yeremia.
Ngoja kidogo. Kidogo basi. Kabla hiyo, hatuzungumze kabla, tunazungumza wakati Yesu yuko hai. Injili nne zilieleza maisha ya Yesu wakati yuko duniani. Si ni kweli eh?
Kuna ndio na ndio.
Sasa nakuuliza swali, subiri kidogo. Nakuuliza swali kuhusu Yesu mwana wa Mungu. Una aya yoyote ndani ya Mathayo, Marko, Luka na Yohana Mariamu aliyemzaa Yesu akasema huyu ni mwana wa Mungu? Unayo?
Okay.
Sema ninayo ama sina?
Sikiza, mimi nakujibu kulingana na maandiko kwa maana hatuta debate Biblia kama venye na debate storybook.
Short and clear.
Ningetaka nikujibu kulingana na Biblia.
Nimekuuliza nini?
Umeniuliza kwamba kuna aya si Mariamu alisema umesema umeuliza kama kuna aya ambayo Mariamu alisema huyu ni mwana wa Mungu.
Sio sijui. Nimeuliza nini? Si Mariamu ndo alibeba mimba?
Nataka mbona nataka kujua kimaandiko.
Ngoja, ngoja kidogo. Mariamu si alibeba mimba miezi ngapi?
Ndio. 9.
Akajifungua mtoto, sawa?
Ndio.
Ikasemekana huyu ni kifungua mimba ya nani?
Mariamu.
Sio ya nani?
Sikiza maandiko hapa.
Sio ya nani?
Don't shortchange me.
Bwana mchungaji nisikize vizuri eh?
You are shortchanging me.
Ukisoma Luka 1, nisikize vizuri eh? Luka 2:6 tunaambiwa Mariamu amejifungua mwanawe ambaye ni kifungua nini?
Nakusikiza.
Wachana na watu nje. Bwana mchungaji, Mariamu amejifungua mwanawe ambaye ni kifungua nini?
Ndio. Mimba.
Ni kifungua mimba ya nani?
Mariamu. Okay.
Nisikize swali na kuuliza. Hebu bwana mwanafunzi tulia, anarudisha mic mwenyewe. Iko aya yote Mariamu alipojifungua mwanawe ambaye ni kifungua mimba, firstborn wake, akasema huyu ni mwana wa Mungu? Iko?
Kuna aya Isaia ambayo inasema Yesu ni niko
Isaia sio Mariamu. Isaia sio Mariamu.
Yesu.
Nasema hivi, Mariamu alipomzaa Yesu, iko aya yoyote Mariamu anasema huyu Yesu ni mwana wa Mungu?
Yes.
Iko
Sikiza. Okay, shehe nakujibu. Nakujibu na naomba unipe nafasi nikujibu nimalize.
andiko? Iko andiko? Kisha mic sielewi leo.
Sikiza hapa. Hapo hakuna. Lakini Maria, sikiza hapa.
Umesema nini?
Mariamu kazi yake ilikuwa ni kufikisha Yesu duniani.
Ngoja kidogo. Umesemaje?
Kazi ya Maria ilikuwa kufikisha Yesu duniani. Hakuna makazi mengine ya Mariamu tunaiona mahali. Baada ya kuzaa Yesu Kristo, hatuoni kazi nyingine Mariamu alifanya.
Kwa hivyo Mariamu, hebu subiri, hebu kidogo kidogo kidogo.
Alitumika kufikisha Yesu Kristo duniani.
Wewe na waliotafsiri Biblia mpaka wakaweka commentary, nani bingwa?
Hapo mimi hapo kwa ubingwa siko.
Nani ndo anaelewa Biblia kati ya wewe na waliotafsiri Biblia? Nisikize mchungaji, usipapare. Wewe wa karne ya 21 na waliofasiri Biblia miaka ya zamani, nani ambao ndo wanaelewa Biblia zaidi?
Na kujibu.
Si ujibu tu.
Biblia, kuelewa Biblia unaitia roho wa Mungu.
Kwa hivyo waliotafsiri Biblia hawaelewi, wewe ndio unaelewa.
So long as una roho wa Mungu unaelewa Biblia.
Kwa hivyo hao waliotafsiri Biblia walikuwa wanaielewa?
Hiyo sitakujibu. Lakini mimi
Sasa ngoja kidogo kidogo, mpatie huyo, mpatie. Wakristo, huyu bwana anasema waliotafsiri Biblia walikuwa hawaelewi na walikuwa hawajui, yeye ndo anajua. Mimi nauliza waliotafsiri Biblia, tuko na Biblia African Bible, Mathayo 4:3, sikiliza wanasemaje. Soma mwalimu hapa, nimekuwekea alama. Sikiliza mchungaji na Wakristo, sikilizeni vizuri eh?
4:3.
Sikiliza hiyo,
Mwana wa Mungu katika ndio nasoma.
Soma, nimekuwekea alama hapo. Kristolojia, anzia hapo.
Kristolojia. Kristolojia
Kristolojia ndiyo elimu, huyu hana, ndiyo elimu
ndiye elimu kumhusu Kristo.
kumhusu Yesu Kristo. Kristolojia huyu hakusoma, ametoroka, hakukaa klasi ya Kristolojia, na ndiyo elimu ya kumjua Yesu. Endelea,
Ya Mathayo,
soma vile imeandikwa. Endelea tu mwalimu, soma maandishi.
Mathayo
Wachana hiyo, endelea na statement.
ndio naendelea statement nataka.
Endelea na statement. Mathayo wachana naye, endelea na statement.
Sawa.
Kristolojia.
Kristolojia ndio elimu Kristo.
Endelea.
Inasema nikazidi kwa maana
Kwa maana
kwa namna ya pekee kabisa habari ya Yesu, habari ya Yesu
soma. Ina rudia tena mwanzo. Ina
inakazia kwa namna ya pekee kabisa habari ya Yesu kwa maana wa Mungu kwa njia ya cheo hicho. Mathayo anaeleza
umeruka maneno. Hebu mpatie kwanza.
haya.
Rafiki yangu bwana mchungaji, mpatie bwana mchungaji. Umetuambia Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu, kweli?
Ndio.
Ni mwana wa Mungu na pia vile vile ni Mungu.
Ndio, shehe, naomba nipende kusomea basi.
Hebu kidogo basi. Unajua wewe unataka kunipa verse na mimi sijakuuliza swali. Nataka nikuulize ndio utoe verse. Umesema Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu, sawa?
Kulingana na maandiko.
Kulingana na maandiko.
Ndio.
Sikiza swali ambayo nakuuliza ni very simple. Na kama unajibu unijibu, kama huna useme huna, sawa? Mwanzo 35:11. Sikiliza swali nakuuliza. Soma Biblia mwalimu ya kawaida.
Mwanzo
Hiyo swali kisha ujibu na usikilize swali nayokuuliza.
ngapi?
Na kuuliza ndani ya muktadha. Sikiliza hiyo.
1:35.
35:11.
35:11 Inasema hivi, Mungu akamwambia mimi ni Mungu
11 inasemaje? Mungu anaongea akasema mimi ni Mungu mpe.
Mwenyezi.
Mungu anaongea anasema mimi ni Mungu,
Mwenyezi.
amejitambulisha, ndio tukamuita Mwenyezi Mungu, si ni kweli?
Ndio.
Una verse yoyote Mathayo, Marko, Luka na Yohana, Yesu anasema mimi ni Mungu Mwenyezi?
Nataka okay.
Atoa.
Sikiza hapa mtumishi.
Iko.
Nikitaka nijibu hivi. Sikiza kwa gospel books hii haiko.
Nimeuliza verse. Hiyo iko, hiyo umesemaje?
Ukiona, but we cannot rely kwa gospel book.
Ngoja ngoja. Hiyo but ni baadaye. Umesema iko au hakuna?
Kwa hapa unasema hakuna mahali Yesu alienda akawaambia mimi ni Mungu Mwenyezi. Lakini kwa matendo,
Oh, kumbe subiri.
kwa manabii.
Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri.
Ndio.
Hakuna mahali Yesu alisema yeye ni nani?
Okay, naomba unipe nafasi. Hiyo tumekubaliana, sawa?
Umesema, ngoja, nataka urudie.
Ndio, twende kwa maandiko pia. Ndio.
Umesema hakuna mahali Yesu akasema yeye ni nani?
Lakini kwa maandiko pia kuna mahali maandiko inasema.
Sio, lakini jibu kwanza, jibu kwanza. Umesema hakuna andiko ya Yesu anasema yeye ni nani?
Yesu hakuna mahali alisema ni Mungu Mwenyezi. Lakini kulingana na maandiko. Kitu nimalize.
Oh, sawa. Tulia basi.
Nimalize.
Wakristo mnasikia nafikiri eh?
Sikiza vizuri.
Kumbe hakuna mahali Yesu alisema mimi ni Mwenyezi Mungu. Tumekubaliana hiyo, tumekubaliana hiyo, tumekubaliana.
Angalia hapa. Tukubaliana, sikiza hapa. Twende Isaia pia.
Sawa.
Twende Isaia.
Ikiwa Yesu, subiri, ikiwa Yesu hakusema mimi ni Mwenyezi Mungu, je, alikuwa hajui kwa yeye ni Mwenyezi Mungu?
Sikiza hapa, alikuwa anajua.
Kama anajua mbona hakusema?
Mbona nimekusomea Yohana 14:13?
Nasema hivi, kama alikuwa anajua mbona hakusema?
Bwana amesema Yohana 14:19 kushuka. Yeye amesema chora mbona unasema 14 Yohana 14, Yohana 14.
Anasemaje? Ngoja. Iko, nauliza hivi, iko aya Yesu anasema mimi ni Mwenyezi Mungu? Iko?
Acha Yohana 14.
Mpe asome.
Twende Yohana.
Soma. Yohana ngapi?
14 ngapi? Oh, Yohana 14:9 anasema 9 kushuka.
14 ngapi? Msomee 14:9. Anasema hivi, hakuna aya kwenye Mathayo, Marko, Luka na Yohana Yesu anasema mimi ni Mwenyezi Mungu, hakuna.
Inasema
Oh, soma hiyo sasa. Soma hiyo.
14:9 inasema Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku zote, siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Inasemaje? Naam.
Aliyeniona mimi
Aliyeniona mimi.
amemwona Baba.
Haya, mpatie.
Ukishuka kidogo, ukishuka kidogo, soma shuka kidogo.
Kabla ashuke. Ashuka, shuka.
Sasa nisome mimi mwenyewe. Yesu akamwambia Yohana 9, Yohana 14:9 kushuka. Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue. Filipo, aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje tuonyeshe Baba? Usadiki kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Haya maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huifanya kazi yake.
Haya. Haya.
Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Ehe.
Ukienda mstari wa 13 anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya. Yesu anasema nitalifanya.
Sikiliza basi.
Ni mwenye anaweza kufanya kitu ambacho ameomba ni Mungu peke yake.
Haya, sawa, kidogo basi, kidogo basi, kidogo, kidogo.
Yeah.
Yesu anasema ukiniona mimi umemwona nani?
Baba.
Kumbe kuna mimi na nani?
Baba. Na Yesu ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Mwana, Mungu Mwana, Mungu Baba na Mungu Mwana.
Kumbe Yesu si nani? Kumbe subiri baba, hebu ngoja eh.
Ndio.
Kumbe Yesu si nani?
Sikiza hapa. Kuna Mungu Baba na Mungu Mwana ambao Yesu ni Mungu Mwana.
Kwa hivyo Yesu sio Mungu Baba, si Mungu, subiri.
Ni Mungu Mwana kulingana na Trinity.
Sawa. Kwa hivyo Yesu ni Mungu Mwana, si Mungu Baba.
Kulingana na Trinity. Na Yesu pia ndio Roho Mtakatifu.
Anauliza hivi, Yesu ni Mungu Baba au si Mungu Baba?
Pia akona Yesu pia ni Mungu Baba. Isaia 9:6. Isaia 9.
Nasema hivi, Yesu ni Mungu Baba au si Mungu Baba?
Ndio. Ni Mungu Baba.
Tumuulize yeye mwenyewe.
Twende kwa maandiko. Twende Isaia 9:6.
Yohana 14:28. Mpe nimuulize. Sina muuliza. Huyu bwana anasema Yesu mwenyewe ndiye Baba. Yesu ndiye Mungu Baba. Mimi namuuliza Yesu, Yesu wewe ndiye Mungu Baba? 14:28 Yohana. Sikiliza kwa mashine ya andiko.
14:28 Yohana inasema. Haya.
Mchungaji sikiliza hapo. Soma mwalimu.
Inasema.
Inasemaje?
Na wewe usipotee.
Kisha hii haifanyi naona.
Tulia mahali moja.
Tulia wewe mwanafunzi.
Mwalimu wako anahangaika. Hebu tulia hapa.
Tulia.
Inasema mlisikia
Msomee hebu. Mchungaji sikiliza vizuri. Wewe umesema Yesu ndiye Mungu Baba. Sasa sikiliza.
ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
Mimi naliwaambia naenda zangu naja kwenu.
Kama mungelinipenda mungelifurahi,
Sikiliza, kama mungenipenda mimi mungefurahi. Endelea.
kwa sababu
Sikiliza baba, kwa sababu anaenda kwa nani?
naenda kwa Baba, kwa Baba, kwa Baba.
Anaenda kwa nani? Endelea.
Kwa maana Baba
Kwa maana ni nani?
ni
Mkuu kuliko mimi. Mpe.
Oh, kumbe unajibu.
Mimi sijauliza bado.
Hujaulizwa.
Mpatie.
Utauliza.
Mpe mwalimu.
Haya.
Mpatie. Sijakuuliza.
Naomba kuuliza hii swali.
Mchungaji, nimesoma aya, sijauliza.
Ndio. Naomba kuuliza swali. Ndio.
Yesu anasema kwa maana Mungu Baba ni mkuu kuliko nani?
Na ndio ni ukweli kuliko Mungu Mwana. Nataka kujibu.
Yesu anasema Baba ni mkuu kuliko.
Ndio. Mimi ndio.
Kumbe Yesu ni mdogo kuliko nani?
Na kuelewa venye unamaanisha.
Yesu ni mdogo kuliko nani?
Acha nikujibu kulingana na maandiko. Sikiza shehe, sikiza hapa. Tukienda mambo ya uungu kulingana na dini ya Kristo.
Sasa hebu omba msamaha, sikiza, omba msamaha, subiri kidogo, omba msamaha. Ulitudanganya ukasema Yesu ndiye Baba, na Yesu anasema hapana, Baba ni mkuu kuliko mimi. Omba msamaha tu, ulitudanganya hapo.
Ndio, okay.
Si ulitudanganya? Omba tu msamaha.
Sawa, tuende kwa maandiko.
Ngoja, si ulitudanganya?
Tuende kwa
Ngoja, si ulitudanganya? Omba tu msamaha. Si umetudanganya? Umetudanganya.
sikiza, okay, ni sawa. Sikiza, hebu tuende.
Ama hukutudanganya?
Okay, sikiza hapa.
Ngoja, hapo ulitudanganya.
Ningeomba kueleza kitu shehe. Sikiza hapa. Tukisoma mambo ya uungu kulingana na dini ya Kristo, utaona kwamba ukisikia usema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, we are just talking about that the Trinity. Na ukienda kwamba kwa Mungu Baba, that is actually the provider. Hiyo ni aspect of provision. God the Son, when you come to Jesus Christ, your salvation, your ukombozi. Mungu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni msaidizi ambaye anakaa ndani ya moyo, sikiza, ndani ya moyo mwenye ameamini Kristo, ndani ya mioyo yetu.
Anamsaidia nani? Anamsaidia nani?
Ukisoma Galatia 4:6-7 inatuambia hivi.
Kwa hivyo una roho. Kwa hivyo una roho.
Sikiza, inatuambia hivi. Kwa maana sisi tumefanyika wana. Mungu ametuma Roho mwanao mioyoni yetu aliaye Aba, yaani Baba.
Kwa hivyo wewe una roho. Aya, sawa. Kwa hivyo wewe mchungaji, kwa hivyo mchungaji wewe uko na roho.
Galatia 4:6-7. Niko na Roho wa Mungu pia ndani yangu, kwa maana nimeamini Kristo.
Oh. Oh, kumbe unayo roho. Haya, wacha tuulize Biblia.
Roho wa Mungu, Roho wa Mungu,
Wewe mwenyewe uko na roho, Biblia inasemaje?
Roho wa Mungu. Galatia 4:6-7.
Mpe huyo. Hosea inasemaje?
Hosea. Hosea ilikuwa ngapi? 9.
9:7.
9:7.
7 9:7.
9:7.
Hosea.
Naye baba 9:7 inasema
Sikiliza wewe mwenye roho.
wewe mwenye roho, hadi uko na roho, uko na ngapi? Oh, moja ama mbili?
Ana roho moja kamoja.
Oh, moja.
Msome.
Sikiza wewe mwenye roho, sikiza. Siku za kupatiliza
Siku za kubatiliza zimekuja, siku za kulipa zimefika.
zimekuja, siku za kulipa zimefika. Israeli atayajua hayo.
Israeli atayajua hayo.
Huyu nabii
Wewe ulisema ni mchungaji, huyo nabii.
ni mpumbavu. Huyu nabii ni mpumbavu.
Endelea.
Huyu mtu
Huyu mtu kama huyu mchungaji, kama huyu mchungaji
mwenye roho, mwenye roho ana wazimu, ana wazimu.
wazimu. Kumbe unatusumbua tu bure.
Haya.
Kumbe unatukoroga bure tu mchungaji. Mpatie huyu mwanafunzi wake.
Oh, mwanafunzi
Au huyu mwenye redio huyu.
huyu alikuwa.